Kwenye ugumu mpaka unasema jamani, Mungu wangu uko wapi? Unajua kuna mazingira unazopita, unapita na unapita kweli. Sikiliza, lakini kwa ahadi ya neno la Mungu kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 na wa 12, tena ukiweza soma na wa 13, mpendwa, inafurahisha, inatia moyo. Inawezekana mazingira unayopitia yakawa yamekosa msaada kabisa, lakini kwa neno hili ninataka uwe na uhakika kwamba Mungu ana msaada wako, anakuwazia mawazo mema, hana mawazo mabaya juu yako, juu ya maisha yako. Cha kufanya, ongeza imani, chukua hatua ya imani, endelea kumwita Mungu. Anasema nanyi mtaenda mtaniita na mtaniomba nami nitawasikiliza. Ndio maana asubuhi ya leo mimi nikakwambia Mungu anasikiliza maombi yako. Inawezekana umewaomba ndugu, umewaeleza rafiki, umewaambia habari zako ndugu na jamaa, hawajaweza kukusikiliza, wamekupuuza, lakini yuko Mungu anayeweza kusikia maombi yetu. Anasema nanyi mtakwenda mtaniomba nami nitawasikiliza. Mungu yupo attention.